Kulia, nayo inakwenda kama mawingu
Ehe. Nayo inakwenda kama mawingu yanavyokwenda.
yanavyokwenda. Ndiyo
Ehe.
sanaa ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo sanaa ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu subiri, huyu sana shangaa, milima inakwenda na milima inakwenda. Kuja katika science ile global dunia tulivyofundishwa shule ni kwamba jua huwa limetulia, na kama jua limetulia, dunia huwa inazunguka inazunguka. Katika kila hali ya kuzunguka ndio milima inavyokwenda, lakini jua liko pale pale. Kuna sehemu zingine katika hii dunia, nikatae mtu, katika sehemu zingine katika hii dunia hivi sasa kunakuwa asubuhi, kwengine kunakuwa jioni. Yaani jua limetulia, dunia ndio inazunguka. Sasa mimi nakataa nini? Alipomaliza hapo, kakimbilia katika sura ya 5 aya 90 Qur'an. Inshallah hizi hadithi tutakuja zifasiri au tutakuja zisherehesha wakati wa dakika 10. Naenda haraka haraka kwa sababu ameshindwa kuelezea uongo wa Mungu Allah. Sasa naenda tu haraka haraka, nachambua zile muhimu muhimu kwanza. Soma.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudia na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Anasema Mungu Allah akakataza ulevi. Mungu Allah amekataza ulevi. Naam. Ulevi aliyokataza hapa ni ulevi wa hapa duniani, lakini siku ya Kiyama, yaani peponi, Waislamu tutakunywa. Lakini je, katika kunywa kwa siku ya Kiyama, je, ulevi huo ni sawasawa na huo duniani? Msomaji, 52 kwanza 23 Qur'ani.
Naam, 52
Huo ulevi wa siku ya Kiyama huo, usifikiri kama changaa hapa, ukipiga mpaka kwenye meno. Sikiliza ulevi huo wa Kiyama, sio Waislamu wakiingia peponi. Sikiliza.
23 nasema 52, watapeana humo glasi zilizojaa vinywaji visivyoleta maneno ya upuzi wala ya dhambi,
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Watapewa watu vinywaji vilivyojaa vinywaji, kisha watakunywa, hawataleta mambo ya upuzi na nini
wala dhambi.
wala dhambi. Leo mlevi yoyote akilewa duniani, Waislamu wanaleta mambo ya upuzi, aleti, analeta aleti, anapata dhambi hapati. Katika Suratul Maida aya 90 Mungu akataza ulevi huo, lakini ulevi wa siku ya Kiyama haumtoi mtu katika akili. Ushahidi mwingine 56 16 18 mpaka 19 Qur'an.
56.
Suratul Waqi'a anza 16 mpaka 19.
Naam, inasema wataviegemea 16, sio?
Ndio. Ehe.
Wataviegemea viti hizo waelekeana, wanazungumza.
Ndio.
Allahu Akbar.
Ehe.
Wawe wanazungukia wavulana,
Eh. Yaani uko peponi uko endelea.
yaani watumishi watoto wanaume walio daima na sura za ujana za kupendeza, kwa vikombe na mabirika na glasi
Ndio. Kwa vikombe na mabirika na maji.
na glasi za vinywaji vinavyotoka katika mito inayoonekana yake.
Ehe. Kwa sababu kuna aya imetoa kwamba peponi kutapatikana mito.